Mpendwa mtazamaji wa TV Tumaini, kwa neema zake Mwenyezi Mungu leo tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendeleza utume na huduma, vipawa na karama na kuyatakatifuza malimwengu, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Karibu tuzungumze kwenye kipindi chetu pendwa cha Walei Tuzungumze. Mbele yangu ninaye Mwalimu Veran Mushi, na awali ya yote tumshukuru Mungu kwa kuanza kwa sala. Mwalimu Mushi, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Jina lako litukuzwe,
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. E Mungu, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupa ya kuwepo hapa kwenye studio za television Tumaini. Tunakuomba uwe nasi tunapoanza kipindi chetu. Tunakuomba e Mungu Roho Mtakatifu utupe hekima yako, utuongoze, lakini wewe ukiwa ni mwalimu wetu utuangazie, lakini utuvuvue nguvu zako, utupe maarifa yako. Tunaposema tuseme sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ikiwa huu ni mwezi Novemba, kadiri ya taratibu za kanisa, ni mwezi ambao tunajumuika kuwarehemu, kuwaombea marehemu wote waliopumzika na wale wasio na waombezi. Hivyo kwa pamoja tuungane kwa kuitikia raha ya milele uwape e Bwana,
na mwanga wa milele uangazie,
wapumzike kwa amani.
Amina.
Mwalimu, bila shaka sio mgeni hapa, lakini kwa faida ya watazamaji ungejitambulisha tena wewe mwenyewe.
Ni kweli si mgeni, lakini tuko na kipindi kirefu bado hatujafika kwenye vipindi vyetu. Mara nyingi tumekuwa na vipindi vikiruka vile ambavyo vilivyo tayari viko studio. Kwa majina yangu ninaitwa Veran Mushi, ni mjumbe kwenye kamati ya uinjilishaji Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Wengi wanapenda kuniita maalim, wala hujakosea, ina maana ile ile ya mwalimu.
Maalim ndio mwalimu.
Ndio mwalimu ile ile.
Naam.
Kwa hiyo inategemea wewe unataka kuniita katika lugha gani.
Naam.
Katika lugha ya Kiarabu maalim.
Naam.
Kiswahili chetu mwalimu.
Naam.
Kizungu nani? Teacher.
Naam.
Ndio ile ile.
Naam, na mimi naitwa Mwalimu Damian Moses Ndimbo, nami pia ni mjumbe wa kamati ya uinjilishaji kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Natokea parokia naitwa Yohana Mbatizaji Kigogo Ruhanga, kwa paroko wangu Faza Maximilian Wambura Super Tall ndio paroko wetu kwa sasa parokia ya Ruhanga. Tuko na paroko msaidizi pale Faza Filipo, na yeye ni mrefu kweli kweli. Sasa pale mapadri wote warefu. Tuko na Faza Filipo. Leo Mwalimu Mushi, tunaangalia mada inasema upekee wa Dominika.
Naam.
Upekee wa Dominika. Upekee wa Dominika. Mada hii inatolewa kwa sababu ya mazingira. Katika dunia ya sasa wameibuka wasomaji wengi wa Biblia, wadadisi. Kuna wanaodadisi kwa haki, kwa lengo la kujifunza, na kuna wachokonozi, yani wanadadisi vitu kwa lengo la kupotosha, ionekane imani yetu ni bure, haina maana. Moja ya hoja yao kubwa, wanatunasibisha Wakristo na Sabato, kwamba Musa aliambiwa apumzike siku ya saba, wanasema ndi Sabato. Mbona nyinyi Wakristo mnasali Jumapili? Jumapili imetoka wapi? Yesu alisali Jumapili. Kwa hoja zinakuja kwa staili hiyo. Si tukasema hapana, tukate kiu ya watazamaji, waulizaji. Basi tumekuja na hii mada inasema upekee wa Dominika. Sasa leo bila shaka kwa mara ya kwanza wengine watasikia neno Dominika.
Maana wengi tulizoea neno Jumapili. Safari yetu inaanzia hapa Mwalimu Mushi. Kwanza tuwashibishe walaji wa TV Tumaini. Dominika maana yake nini hasa? Neno lenyewe asili yake la lugha gani na lina maana gani kwa Kiswahili? Karibu.
Okay, kwanza ni shukuru kwa namna ulivyoiweka hii mada, lakini kabla hata ya kuzungumza ili neno Dominika lenyewe niweke kidogo msingi kwenye hilo kwamba katika imani yetu sisi imani huwa inapaswa kukua.
Ndio.
Na kukua kwake ni kumtangaza Kristo kwa watu. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naam.
Lakini na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, nami niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Aha, kumbe liko takwa la msingi la kuwafundisha watu.
Naam.
Watu gani wanaofundishwa? Watu wa mataifa.
Ndio.
Sasa watu wa mataifa yawezekana pakawa na tafsiri nyingi, lakini ambao nitatamani kuitumia sasa hivi ni wale ambao bado hawajamjua Kristo bado. Lakini wengine ni wale ambao wanawezekana wanamjua Kristo lakini si kwa ndani, wanamjua kwa namna walivyojaliwa kidogo. Sasa ni wajibu wetu kuweza kufundisha.
Naam.
Lakini si hivyo tu, waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya 3 na aya 15, na penyewe tunaambiwa tuwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye juu ya tumaini lililo ndani yenu kwa upole na hofu.
Ndio. Ndio.
Aha, kumbe sasa katika imani hii, imani Katoliki, tunachanganyika sisi wa Katoliki, tunachanganyika na watu wa jamii mbalimbali, tunachanganyika na wapagani, tunachanganyika na watu wenye imani tofauti tofauti. Sasa wakati mwingine twaulizwa maswali, ni wajibu wetu kuwajibu kwa upole na kwa hofu. Lakini vizuri tu hata kwa Wakatoliki ambao wanatufuatilia sasa hivi kuweza kumakinika katika imani yao. Unajua jambo lakini linakuongezea imani. Unakuwa na msingi mzuri, unaimarika kwenye imani, lakini wewe ukiwa kama unao wajibu wa kumsaidia mwingine, unakwenda kumtangaza Kristo kwa ujasiri mkubwa zaidi.
Amina, amina.
Sasa ninaporudi kwenye swali, nini maana ya Dominika?
maana ya neno lenyewe,
Neno Dominika linatokana na neno Dominikusi. Neno Dominikusi ni neno linalotoka kwenye lugha ya Kilatini. Kuna wakati kanisa lilitumia sana lugha ya Kilatini. Japo kwa sasa si kipaumbele sana, lakini kuna nyakati huko nyuma ilikuwa ni kipaumbele kikubwa. Sasa neno Dominikusi katika lugha yetu ya Kiswahili ndio likatoholewa tukatamka neno Dominika lenye maana ya siku ya Bwana.
Siku ya Bwana.
Siku ya Bwana. Kwa hiyo ukisema Dominika maana yake ni siku ya Bwana. Sasa na nikimnukuu hayati Monsignore Deogratias Mbiku, katika moja ya mafundisho yake, yeye alikuwa ni mkurugenzi wa Taalimungu Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wakati ule. Katika moja ya mafundisho yake akatutaka sana tuzoee kutumia neno Dominika badala ya Jumapili. Kwa hiyo iko hivyo.
Tumepata maana ya neno Dominika, maanake ni siku ya Bwana. Sisi tulizoea kusema Jumapili. Labda kwa faida ya wengine sasa neno Dominika linaonekana geni, wamezoea Jumapili. Asili ya Jumapili kidogo, Mwalimu Mushi.
Okay, kumbuka wazi tunapozungumzia Jumapili ni kwa mujibu wa kalenda hii ambayo tunasema kalenda ya Gregorian. Kalenda ya Gregorian imebezi zaidi kwenye masuala ya jamii, si katika imani, si kalenda ya kiimani. Imebezi kule kwa maana ya mambo ya kijamii. Sasa imebeba vitu vingi vya kijamii ambavyo havina msingi mzuri wa Kikristo. Kwamba unaposema Jumapili maana yake ilikuwa ni siku ya pili baada ya ile siku ya juma, siku ya kwanza ya juma, alafu unakuja ile siku ya pili Jumapili, yani maana yake juma la pili. Walikuwa wanafanya hivyo. Lakini mara nyingi unapozungumzia Jumapili iko na asili. Kwa hiyo ukienda kwenye Kiingereza kule wanasema Sunday. Sunday manake mwanzo hii walikuwa wanasema Sunday kwa maana ya wapagani wale walikuwa na utaratibu wao wa kuabudu jua linapoonekana hasa maeneo ya magharibi. Ukija kwenye historia ya Krismasi linazungumzwa sana hilo kwamba kwa sababu kule kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka wana vipindi vya mawingu, kwa maana ni giza haswa totoro, yani kwa unajua ni tatizo. Sasa jua linapokuja kuchomoza kwao lilikuwa ni jambo la ajabu. Sasa wapagani wale wakatumia kama ni muda wa Wa kuweza kusherekea, wengine wa kutolea na ibada. Ndio likatolea hilo neno Sunday, kwa maana ya katika matamshi ya Kiingereza tunasema Sunday. Sasa kwa sababu hata Wakristo tuko kwenye jamii, na ukiangalia mambo yetu ya kijamii yanakwenda mpaka yanatumia hizi kalenda za kimataifa zinazotumika leo, likawa limeingia linatumika bila shaka ya aina yoyote. Lakini sasa ni vizuri kuweza kupata orijini ya cha kwetu cha kiimani, ili sasa chenyewe kinamtukuza Mungu. Dominika, Dominikusi, siku ya Bwana. Sasa siku ya Bwana siku gani? Kwa nini ni siku ya Bwana? Ni kwa sababu ni siku tunapotangaza ukombozi, ufufuko wa Kristo, siku ya kwanza ya juma. Wanakwenda kina Maria Magdalena, wanakwenda kaburini, wanakuta amefufuka. Manake tunatangaza ushindi, kwa sababu hii ni siku ya nini? Siku ya Bwana. Iko hivyo.
Kwa maelezo haya mafupi, manake sisi hatujakuja kuwazuia wengine kutumia neno Jumapili, bali tunahimiza Wakristo tutumie zaidi neno Dominika badala ya neno Jumapili. Dominika tafsiri yake ni siku ya Bwana, ni siku ambayo sasa mwalimu amegusia hapa, Bwana Yesu alifufuka. Kwa kuwa ndo siku aliyofufuka, ndo sisi kwetu ni siku rasmi ya kukutana kwa ajili ya kumega mkate na kushiriki matukio yote ya ibada. Sasa Mwalimu Mushi, Biblia inasemaje kuhusu kufufuka kwa Yesu?
Naam.
Ni kweli alifufuka Dominika? Maandiko yapo?
Kwa mfano tunaporudi kwenye maandiko matakatifu, hasa kitabu cha Mwinjili Luka, Mwinjili Mathayo, katika ile sura ya kuanzia ya 28, Injili ya Mathayo sura ya 28, unaweza ukaona hiyo imeelezwa hapa. Hata siku ya nijaribu kusoma hapa kwa sababu kuna tafsiri ambazo zimekaa vizuri. Na mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hichi anaweza akasoma pamoja na sisi wakati tunaeleza kidogo.
Naomba nawe tafuta Biblia yako takatifu, fungua Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjili na mtume Mathayo sura ya 28 aya ya kwanza.
Anasema hata sabato ilipokwisha.
Sabato ilipo Na sabato ni Jumamosi kwa kalenda ya sasa.
Ilipokwisha. Jumamosi kwa kalenda ya sasa.
Kwa kalenda yetu leo sabato ni Jumamosi. Ilipokwisha sabato.
Sasa ile sabato hili ambao Wayahudi ndio walikuwa wanaitumia, walipewa kama siku yao ya ibada, tutakuja kuieleza vizuri.
Tutaeleza.
Ilipokwisha.
Ilipokwisha sabato Jumamosi.
ambayo ni Jumamosi. Juma la kwanza.
Juma la kwanza.
Alafu inakwenda Jumapili.
Jumapili.
Lakini sasa hapa anasema hata sabato ilipokwisha kupambazuka. Alafu tumemaliza ile sabato, tunakwenda siku ya kwanza ya juma. Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, amefufuka
Amefufuka kama alivyosema. Kwa sababu kubwa ya Wakristo kukutana siku ya Bwana, kufanya ibada, kumega mkate, kutoa matoleo ya aina mbalimbali, ni tunashangilia, tunasherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Alifufuka siku ya kwanza ya juma, ambayo kwa kalenda ya sasa ndo Dominika.
Dominika.
Kwa wengine wanasema Jumapili. Kwa sababu sisi hatukuwepo. Je, mitume na wanafunzi wa kwanza wa Yesu, kuna ushahidi wowote wa maandiko ya kwamba walikuwa wanakutana siku ya Bwana Siku ya kwanza ya juma walikuwa wanakutana kwa ajili ya ibada mbalimbali.
Ushahidi upo na achilia mbali tu hii na hiyo unayoeleza.
Karibu.
Kuna mtu mmoja amewahi kunieleza wakati tunajadiliana, akawa anaeleza bwana, hii Dominika hii Jumapili mnaozungumza imepangwa na Mfalme Konstantino.
Tutakuja huko. Tutakuja kuangalia Konstantino.
Sasa tunapokuja kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 na aya
Kwanza watu wajue, watu walioishi wakati ule wa Yesu, watu wa kanisa la kwanza walikutana Dominika? Kabla hatujaenda kwa Konstantino, Dominika ilikuwepo au haikuwepo? Maana analaumiwa Konstantino ndiye aliyepanga Wakristo wasali Dominika, wasali Jumapili. Konstantino mwenyewe alizaliwa miaka mingi baada ya Kristo.
Katika Matendo ya Mitume ile sura ya 20 na aya ya 7 anasema hata siku ya kwanza ya juma
Ndio
tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazima kusafiri siku ya pili yake.
Okay.
Aha, walikutana siku hiyo ya kwanza ya juma kwa lengo la kumega nini?
Mkate.
Mkate. Manake ilikuwa ni mazoea, ndio siku yao ya kukutana kumega nini?
Mkate.
Mkate.
Na leo tunamega mkate siku ya kwanza ya juma.
Ya juma. Sasa hapa imezungumzia kumega mkate. Sasa ili tuweze kuelewa kumega mkate kwa undani zaidi, inatulazimu kurudi sasa siku ya Alhamisi katika ile juma kuu tunakwenda kwenye Pasaka. Yesu alikutana na wanafunzi wake akamega mkate.
Naam. Naam.
Sasa ni azimisho la kwanza la misa ambalo Kristo anafanya na wanafunzi wake, na akiweka sakramenti ya daraja takatifu, akiweka amri ya nini? Ya mapendo.
Ya mapendo.
Sasa lakini sio hivyo tu, Ekaristi takatifu vile vile. Sasa haya mambo makubwa matatu yamefanyika katika tukio moja la kumega nini?
Mkate.
La kumega mkate. Aha. Kumbe sasa tukirudi kwenye tafsiri ya maandiko haya, maanake kumbe mitume walikuwa wanaazimisha misa siku ya kwanza ya nini?
Ya juma.
Ya juma. Kwa kalenda yetu sasa ni Dominika.
Dominika.
Ama kwa namna walivyozoea watu kusema ni nini?
Jumapili.
Ni Jumapili. Iko hivyo.
Sasa kabla hatujaenda kumtazama Konstantino anayeshutumiwa kwamba ndiye aliyetupangia sisi wa Kristo siku ya ibada, Biblia inasemaje kuhusu kumwomba Mungu? Ni Dominika tu au ni kila siku, ni kila saa, ni muda wote?
Sasa katika swali hili niliwekee vizuri msingi ili kwa yule mtazamaji wetu aweze kutusikiliza. Na umeeleza upekee wa Dominika.
Upekee wa Dominika.
Sasa
hii siku ina upekee upi kuliko Jumatano, kuliko Alhamisi, kuliko Ijumaa, kuliko Jumamosi? Kwa nini hii siku ina upekee? Upekee wake sasa ni upi?
Sasa ili tuweze kuelewa upekee wa Dominika, lazima swali hili litangulie. Ni ipi siku ya kuabudu? Ni ipi siku ya ibada au ni siku ya kuabudu? Kwa sababu wengine wana siku maalum kwa ajili ya ibada.
Kuna ambao ibada zao Jumatano, wengine Alhamisi, wengine Ijumaa, wengine Jumamosi.
siku zao maalum,
Kwao ni siku ya pekee. Sisi kwetu ni Dominika, ni siku ya pekee.
Sasa katika swala zima la ibada kwa Wakristo, tena sema Wakristo wa Katoliki, sio swala la siku maalum, ni swala la wakati wote.
Ndio.
Hatusubiri mpaka ifike Dominika ile ambayo tutakuja kuzungumzia upekee wake ndio tusali. Kristo Yesu mwenyewe katika Injili ya Luka ile sura ya 18 aya ya kwanza anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Aha. Kumbe swala la kumwomba Mungu sio la siku. Swala la kumwomba Mungu ni la siku zote. Mtume Paulo akaja akakazia akieleza jambo katika waraka wake kwa Timotheo, waraka wake wa kwanza kwa Timotheo akasema hivi, ile sura ya pili, Timotheo wa kwanza ile sura ya pili na aya ya kwanza anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, nataka sala, nataka maombezi, nataka shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani. Aha.
Hapa kenda mbali zaidi, kabla ya mambo yote.
Yote.
Maanake huyu anasisitiza sio tu kila siku. Maanake yawezekana siku ukatenga muda, nikishasali asubuhi basi, nikishasali jioni basi.
Basi basi,
Hapa anasema kabla ya mambo yote.
kabla ya mambo yote.
Anataka dua, sala. Sasa hapa pana maelezo ya kutosha, kuna dua, kuna sala, kuna maombezi, kuna shukurani. Hili ni darasa ambalo linahitaji muda, lakini anachopaswa kujua mtu kabla ya mambo yote, ukiamka asubuhi kuna sala ya asubuhi.
Wakumbushe hilo andiko Mwalimu Mushi, Timotheo wa kwanza
Ni Timotheo wa kwanza, ama kitaalamu tunasema ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya 2 na aya ya kwanza.
kwa Timotheo.
Sasa hapa
Kwa sasa huyu anaungana na waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai sura ya 3 aya 17.
ndio
Lolote mfanyalo iwe kwa neno au kwa tendo, lazima kwa jina la Yesu Kristo.
au kwa tendo, mfanye kwa jina la Kristo. Ukiamka asubuhi unasali, unapokwenda kazini kuna sala kabla ya kazi.
Naam.
Ugali ukija mezani kuna sala, ukimaliza kula kuna sala.
Unasali, unashukuru.
Haya, umetoka wewe labda pengine imefika saa 6 mchana kuna sala hizo saa 6 mchana, malaika wa Bwana.
Kuna sala saa 6 mchana kila siku ya Mungu. Kuna sala,
Ukienda kuna jambo limetokea hapa, kuna kusali.
kuna kusali.
Kwa Mkristo
Wengine kila saa 9 kuna sala ya huruma ya Mungu.
haya tunasema ni kwa maana ya sala za ni sala za saa.
Sala za saa 12 kamili jioni, ukiwa karibu na kanisa utasikia kengele na gonga, kuna sala.
Kwa hiyo ni utasikia kengele, maana yake tunahimizwa kusali. Kwa hiyo kabla ya mambo yote, ukienda nyumbani kwa wanandoa, kabla ya kukutana na mke kuna sala kabla.
Kuna sala.
Ipo sala yake. Ukiwa mjamzito kuna sala ya kuwaombea wajawazito.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yapo yanaondoa ile ya kusema kwa maana ipo siku tu maalum kwa ajili ya ibada. Kwa Wakristo ni kila siku, lakini
Na ndio maana sisi ambao tunaishi karibu na makanisa, kila siku asubuhi kuna misa.
kuna misa
Kila siku. Lakini Jumapili au Dominika ina upekee wake.
ina upekee wake. Tutaugusa huo, yaani ili tuweze kupata upekee lazima tupite kwanza hapa, na ndio maana Kristo Yesu, Mtume Paulo amesema kabla ya mambo yote. Yesu mwenyewe katika Injili ya Mathayo, muda mfupi kabla ya kukamatwa, wakati amekwenda kwenye bustani ya Getsemane, akaenda na wale wanafunzi wake. Ni Injili ya Mathayo sura ya 26. Injili ya Mathayo sura ya 26 na aya ya 40 na 40 na 42.
Ila kwa wasomaji na waandishi andika kuanzia 36.
36 anasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani ya Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Sasa nisisome moja kwa moja kwa sababu maandiko haya ni mengi, niende katika eneo la msingi. Aya ya 41 akasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, roho irazi lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaendelea tena mbele. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, leteni sasa. Akaja tena akawakuta wamelala. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akaja akawajia wanafunzi wake akawaambia, leteni sasa mpumzike, tazama sasa amekaribia, na mwana wa Adamu atatua mikononi ya wenye dhambi. Sasa unapoendelea kusoma haya maandiko, alipowakuta wamelala akawaambia, hamkuweza kukesha hata saa moja? Haya maandiko kuanzia aya 36 unapoendelea nayo yapo hapo, akiwaambia kesheni, kesheni.
Kesheni,
Sasa swala la kukesha halimaanishi tu kwa maana ya kusali usiku. Linamaanisha kuwa aware, kuwa connected na Mungu kila wakati, kila time na kila muda, kwa sababu hatujui siku wala saa.
kudumu. Sawa.
Kwa hiyo kwa Wakristo hatuna swala la siku fulani Ndo siku kwa ajili ya kuabudu. Ni siku zote ni siku za kumwabudu Mungu, ni siku za kusali, ni siku za kuomba, yani hivyo ndio inakuwa hivyo. Sasa hapa swali ambalo litakalokuja, upekee wa Dominika ni upi? Ndio tunakuja sasa kwenye hilo eneo.
Sababu Dominika shughuli zinasimama.
Zinasimama.
Kuna wale ambao wiki nzima hawaonekani kanisani, Dominika atakuja, Na mwingine Dominika asipokuja anaumwa, yani anaona hana raha, hana amani.
Atakuwepo. Naam.
Lakini hata kama askofu atakuja Jumatano, asipoenda anaona leo sio Dominika, haipi uzito, Kwa hiyo akili yake yote namtuma Dominika asibaki nyumbani.
Sio Dominika. Yani kidogo walishajipanga Naam.
Sasa kwa nini hii siku iwe na upekee?
Na wakati mwingine sisi namna tulivyolelewa, kama hali ni ngumu ya kiuchumi nyumbani, watakula maharage wiki nzima lakini sio Dominika.
siku zote, Dominika nyama inaanguka.
Yaani wajitahidi kwa namna iwavyo, lazima ipatikane nyama.
Hata wale wasiofua nguo Dominika lazima afue, apige pasi, achane nywele, apake mafuta.
Sana. Sasa ndo upekee wa Dominika ni upi? Ikumbuke wazi nimesema Dominika ni Dominicus, kwa maana siku ya Bwana. Siku ya Bwana katika jambo gani? Dominika ni siku ambayo Kristo Yesu amefufuka kutoka katika wafu. Sasa kile kitendo cha Kristo kufufuka katika wafu ni siku ya kusherehekea ukombozi. Kwamba siku hiyo sasa ni Pasaka ndogo. Tunatangaza, yani Kristo ametangaza ushindi, nasi tunatangaza nini? Ushindi. Mtume Paulo jambo hilo alilieleza vizuri sana katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto, ile sura ya 7 na aya ya 5. Anasema hivi, sura ya 5 na aya ya 7, kumradhi, ni sura ya 5 na aya ya 7. Anasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyokuwa hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo pamoja na kweli. Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa nini?
Kuwa sadaka.
Sadaka. Tuifanye karamu.
Karamu manake
Sasa kwenye karamu manake ni sherehe, ni shangwe, kufurahia.
shangwe, furaha, Ndio maana Jumapili tunafurahi.
Na ndio maana sasa mababa wanapoazimisha, huwa napendaga sana hii sentensi. Kwa mimi binafsi sipendagi sana kusema ibada ya misa. Ninaonaga kama vile siitendei haki. Huwa napenda kusema azimisho la misa takatifu. Umeona namna ilivyokaa? Azimisho maana yake tunapoazimisha jambo lina utofauti na ibada nyingine za kawaida. Tunaazimisha nini? Misa. Azimisho la misa takatifu, tukisherehekea ukombozi wetu kutoka katika, na hapa tuifanye karamu. Manake kumbe sasa hata maandiko yamekaa vizuri. Na ndio maana kutokana na kufufuka kwa Kristo ambaye ndio bwana harusi mwenyewe, hata wakati wa Kwaresima tutafunga kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, lakini Dominika hatufungi. Kwa nini? Toka kwenye Agano la Kale, kitabu cha Nehemia, ile sura ya 8 na aya ya 9, walikuwa na desturi kwamba ile siku takatifu, siku takatifu sio siku ya kuomboleza. Anasema naye Nehemia ndiye alikuwa Tirshatha, na Ezra kuhani mwandishi na Walawi waliokuwa wakifundisha watu, wakawaambia watu wote, siku hii ni takatifu kwa Bwana Mungu wenu, msiomboleze wala msilie. Aha, ile siku sio siku ya kuomboleza. Huwezi kumsherehekea Kristo alafu ukawa unaomboleza. Kwa hiyo tutafunga kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, lakini Dominika ile ni siku ambayo hatufungi kwa sababu ya upekee wake.
Jumatatu na hii Na hii si kwa lazima tu. Kuna zile funga binafsi, funga za makundi, labda mafungo ya WAWATA, waka, vijana, familia. Tutafunga siku zote, lakini sio Dominika. Dominika usifunge. Kristo amefufuka, shangilia, sherehekea.
Tunasherehekea ukombozi wetu.
Unafungaje Dominika? Siku ya Bwana yupo.
Na ndio maana Mwalimu Ndimbo, hata labda itokee dharura sana, misa za mazishi siku ya Dominika Hakuna.
hazifanyiki.
Ukiona imefanyika Dominika, kuna dharura isiyoweza kuzuilika.
Isiyoepukika. Ibada ya mazishi itafanyika labda na katekista Au na mtu yoyote, lakini sio misa ya mazishi. Jumapili tumezoea kusema Jumapili, Lakini neno sahihi ondoka na Dominika.
Dominika.
Mwambie jirani yako kula chuma hiyo Dominika. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea itakuwa zamu yako sasa na wewe kuuliza maswali, kuchangia mada kupitia 0755 23 81 59, 0755 23 81 59. Tafadhali usipige, tuma arafa, ujumbe mfupi au SMS. Baki na sisi mpaka tamati. Naam, mtazamaji wa TV Tumaini, baada ya mapumziko ya dakika chache, sasa tunaendelea na kipindi chetu hewani. Ni kwa wale ambao mnafuatilia hapo katika runinga yako, kuna namba inapita, unaweza ukatuma swali lako katika namba hiyo ukauliza chochote, lakini usipige. Na kama hujaiona basi unaweza ukatuma kwenye namba yangu hapa ya 0755 23 81 59. Kwa mfano huyu anasema, kwa nini tunaenda Jumapili kanisani? Nipe andiko by Bashir Alfredi kutoka Iringa. Bila shaka hakutusikiza vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Dominika maana yake nini? Mwalimu Mushi amesema Dominika ni siku ya Bwana, siku aliyofufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi Filimoni kutoka swali, kwa nini sisi Wakatoliki tunasali siku ya kwanza ya juma ambayo inasemekana ni Jumapili na isiyo Jumamosi? Jumamosi hatusali Jumamosi. Mwalimu Mushi atafafanua. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa George Longwa tokea parokia ya Ilula, jimbo la Iringa. Naomba kuwapongeza Tumaini kwa kutuletea wachambuzi wazuri wa dini. Ubarikiwe. Kutoka kule Ilula. Nitapitia hapo vitunguu na nyanya wakati naenda Songea. Mwalimu Mushi,
Naam.
kwa nini tusisali siku ya Sabato? Kwa sababu kihistoria inaonyesha Wakristo wa kwanza walikuwa wanasali siku ya kwanza ya juma, Dominika. Lakini wale Wakristo ambao wana asili ya Uyahudi, wametoka kwenye dini ya Kiyahudi, wao walikuwa wanasali Jumamosi wakienzi Sabato. Kupakawa kidogo na hoja kwamba madamu mtu ashakuwa Mkristo tena Sabato haimuhusu. Kwa tutoke kwenye Jumamosi tulioizoea, madamu tumebatizwa, tumekuwa Wakristo, tunasali siku ambayo Bwana amefufuka. Kwa ile Sabato ambao Wayahudi walipewa, sisi Wakristo leo hatujapewa ile, wala sio yetu, wala haituhusu. Kwa habari zaidi ya Sabato tutakuja kufundisha hapa hapa, ila muda huu natamani Mwalimu Mushi tukate kiu na kuondoa lawama anazopewa Mfalme Konstantino. Inasemekana yeye ndo aliyetupangia sisi Wakristo tusali Jumapili, yani Dominika. Na haya mambo aliyafanya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 baada ya Kristo. Fikiria watu wameishi wanasali Dominika miaka yote mpaka tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 Konstantino aliongea kauli. Kwa nini alifanya yale? Twende hapo.
Mwalimu Ndimbo, ni shukuru kwenye swali hilo, na kweli limekuwa na kuna watu wengi ambao wanauliza hilo swali na baadhi ya Wakatoliki wanasikia na wao hawajibu na vitu vingine kama hivyo. Lakini Mfalme Konstantino ni kati ya wafalme ni mfalme katika dola la Kirumi. Alikuwa ni mfalme katika dola la Kirumi. Ni kati ya wafalme ambao wamelitesa kanisa kwa kipindi kirefu, kana kwamba kwenye utawala ule ambayo yeye Konstantino yumo Wakristo walipata tabu, hawakuwa na uhuru. Wanapokuwa wanasali inaonekana kana kwamba hawa wanatega kazi. Wanapokuwa wanafanya ibada zao kana kwamba walikuwa wanaona kana kwamba hawa wanaleta tamaduni ambazo sio tamaduni zetu. Sasa nini walichokifanya? Walikuwa wanauawa. Sasa Wakristo wale wakawa wanafanya ibada zao kwa kificho, yani kwenye mapango. Wengine walikuwa yani walikuwa tabu kwa, yani kwa kificho, lakini wakigundulika walikuwa wanakwenda kuuawa.
Na wengine walikuwa wanaonekana kama kusali kwao Dominika wanaipinga serikali ya Kirumi.
Pamoja na hayo
wanawapinga Wayahudi,
kulikuwa kuna makorokoro mengi hapa.
Wanaipinga Torati, wanampinga Musa. Kwa hiyo ikawa Wakristo ni kipusa kwa lugha ya sasa.
Yani maana yake
Ukionekana Dominika wewe ni mtu hatarishi kwa usalama wa Wayahudi na serikali ya Kirumi Kwa miaka yote walikuwa wanasali kwa kujificha.
hatarishi sana. Miaka yote ile. Ndio ikafika mahala sasa Mfalme Konstantino, Mungu akikutaka bwana hata ufanyeje inakuwa hata uko kwenye pango. Kwa hiyo anaona alama ya msalaba ile na baadhi ya maneno pale, kwa alama hii utashinda. Na kweli akafaulu, akashinda vita vile. Akaanza kuona aha, kumbe sasa katika msalaba kuna ushindi. Ikalainisha moyo wake. Mfalme Konstantino anaamua kubatizwa. Kile kitendo cha kubatiza, anatoka kwenye upagani na kuingia kwenye Ukristo.
Ndio.
Maana yake anatoa uhuru Wa kuabudu.
wa kuabudu.
Kwamba sio anapanga Dominika.
Sio anapanga. Amekuta Wakristo wanasali Dominika, ila kwa kificho, kwa hofu, kwa woga.
Wanasali kwa kificho. Kwa kificho. Kwa hofu.
Kwa kuwa yeye ni mtawala, amebatizwa, amekuwa Mkristo.
Sasa mtawala. Naam.
Sasa anatoa uhuru.
Anatoa uhuru.
Jamani, kuanzia leo asibuguziwe Mkristo Dominika.
Asibuguziwe Mkristo. Na yeye akaungana nao.
Na yeye akaungana nao.
Kwa hiyo hiyo ikapeleka Wakristo wakapata relifu pale. Sasa unakuta wanakwenda hadharani, wanafanya vingine kama hivyo, wakawa na maadui wengine wengine, lakini adui mkubwa ambaye ndio alikuwa Mfalme Konstantino, na yeye akawa ameungana na kanisa.
Ameungana na kanisa. Watu wakapumua sasa, wakacheleko cheleko.
Naam, na alifanya mambo mengi japo hakuwa Mkristo kwa maana ya ule Ukristo kupigiwa mfano, kwa sababu ya alikuwa ni mfalme na bado ni Mkristo sawa, lakini bado na makando kando yake na vitu vingine kama hivyo, lakini angalau Wakristo walipata uhuru.
Mfalme, jemedali, lakini angalau Alichoongeza labda Konstantino ni kuambia Wakristo sa Jumapili wapumzike kabisa nyumbani, wasifanye kazi, serikali ipumzike.
Yani maana yake
Hilo ndo aliloliongeza Konstantino.
Yani maana yake ametoa uhuru kwa na akawapa fursa ya kuweza kuabudu vizuri
uhuru wa kusali Kawakuta. vizuri.
Na ndio maana sasa tunarudi kwenye amri za kanisa. Amri ya sio tu amri ya kanisa, amri ya kanisa kuna huzuria Dominika siku na siku
Sikukuu ambazo zimeamuliwa,
lakini kwenye amri za Mungu kuna kushika kitakatifu. Ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako. Ya pili, usili taje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya tatu ya Mungu, shika kitakatifu. Maana yake ni siku yani utembee kwenye uwepo wa Mungu. Yani maana yake hii ndio siku ya kumkumbuka, yani unamtukuza. Sasa katika minajili hiyo sasa unaona Konstantino alifanya mambo mengi. Hata mtaguso wa Nikea, mtaguso wa kwanza Nikea wa miaka 325 alikuwa na mchango wake mkubwa. Japo mtaguso wowote unaitishwa na Baba Mtakatifu, lakini yeye alitoa msukumo ili kutengeneza utulivu wa fujo ambazo zimeanza kujitokeza zilizoletwa na Ario na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa maana ya kubwa zaidi, Mfalme Konstantino siye aliyepanga Dominika watu waabudu.
Hakupanga yeye.
Yeye alitoa uhuru, watu walikuwa wanaabudu hata kabla ya yeye.
Uhuru. Msijifiche. Ni sawasawa na kwenye Kiswahili na historia ya Tanzania.
Iko
Tunaambiwa fulani bini fulani alivumbua mlima Kilimanjaro. Sio kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kuuona au aliuanzisha, bali yeye kaja kuutangaza kimataifa kwamba hapa kuna ziwa Tanganyika, hapa kuna ziwa Nyasa, Sio kwamba yeye ndo kwa mara ya kwanza ziwa Nyasa limetokea baada ya kuliona yeye.
Aliona upekee na akaona thamani yake.
Kwa hiyo Konstantino alikuta Wakristo wanasali Dominika kwa hofu. Hofu kwanza ya serikali ya Kirumi, hofu ya Wayahudi. Wayahudi waligawanyika makundi mawili, Wakristo ambao Wamemwamini Yesu moja kwa moja na wengine waliobaki bila kumwamini Yesu. Sasa wale Wayahudi ambao walibatizwa walikuwa wana changamoto mbili. Ya kwanza, siku ya ibada, walitaka waendelee kuabudu Jumamosi. Ya pili, kuwalazimisha watu wa mataifa lazima watahiriwe. Ukristo haulazimishi tohara. Wao wakawa wanalazimisha lazima tusali Jumamosi, lazima mtu atahiriwe. Ndio Paulo akaja kufafanua masuala ya tohara kwa Wayahudi ni lazima, kwa wasio Wayahudi si lazima.
Kwamba
Na tuhame kwenye siku tuliozoea tukiwa kule. Sasa tumeshahamia huku. Yesu Jumamosi yupo kaburini, alikuwa bado hajatoka, katoka Dominika. Kwa tuhamie Dominika.
Ile siku ya kwanza ya juma ndio Dominika hii.
Kwa Konstantino anachofanya yeye ni kuruhusu kwamba asibuguziwe mtu Dominika, na mkimaliza ibada pumzikeni, Serikali hamna kufanya kazi siku hiyo.
Pumzikeni.
Ndio hiyo imeendelea mpaka leo. Dunia nzima inajua Dominika ni siku ya mapumziko. Kwa sisi hatupendi watu wamlaumu Konstantino. Someni maandiko. Anasema Kristo tumaini letu. Watu wengi wanasali haya, nyosha Kiswahili. Tunapata shida kuwajibu watu kwa nini tunasali siku ya Jumapili, tusitoe kichwani. Tupe maandiko. Haya maandiko yote yametolewa hapa na historia bado.
Mengi sana. Mengi sana.
Oliva kutoka parokia Kibondo, Maria, hongereni kwa uinjilishaji mzuri mwapata. Naomba mwatangazie waamini napokuwa katika misa hatakiwi kupiga ishara ya msalaba mara kwa mara, sawa? Kwa sababu misa inaendelea hivyo, ishara ya msalaba mara tatu, ushauri wake.
Mara mbili.
Yeye kasema mara tatu. Kwa nini watawa Kwa nini watawa hawapendi kutoa sauti wakiwa kanisani?
Ya kwanza kuingia na kutoka?
Yaani kuitikia kwao ni kwa upole sana. Eti masista kanisani hawaitikii kwa sauti, hawaimbi kwa sauti.
Tatizo tunatofautiana.
Yeye anawasikia kwa upole sana.
Tatizo tunatofautiana. Wao wanapita kwenye majiundo, kwa hiyo wana ule unyenyekevu wa kiibada ambao sasa sisi unaweza ukaitika kwenye ibada jambo la kimungu kama vile uko mtaani. Ni waku. Sasa hii kidogo inakuwa inaondoa ule utulivu. Sasa unapokuwa kwenye ibada, aliye mbele ni mkuu kuliko yoyote. Kwa hiyo swala la unyenyekevu lazima lichukue nafasi kubwa sana. Sasa masista watawa wamepita katika majiundo, hiyo nidhamu wanayo.
Sawa.
Ila wanaitikia tu.
Oliva anashauri tena Wakatoliki wenzake, anawashauri mnapokuwa kwenye misa, muda wa kupiga magoti, piga magoti. So unaegemea benchi au unalalia benchi.
Yale matendo pamoja na ishara kwenye azimisho ni muhimu.
Anasema kipindi cha Majilio kina Dominika ngapi kabla ya kufikia Dominika ya Christmas? Naitwa Lucas Komba kutoka Kyela, Mbeya. Dominika nadhani yategemea na kalenda ya mwaka. Kwa mfano mwaka huu Dominika ya kwanza itakuwa tarehe 1 Disemba kwa kalenda ya mwaka huu. Mwezi wa 12 mwaka huu una Dominika, nimehesabu Dominika 5 mpaka unaisha.
Mpaka unaisha.
Kwa hiyo inategemea sasa na kalenda ya mwaka mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Devota, tupo pamoja kwa kipindi kizuri. Ubarikiwe dada Devota. Asante. Mimi naitwa Christopher Mwenda kutoka parokia Pugu. Yesu alikamatwa usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, siku tatu za mateso mpaka ufufuko. Zinafikaje hapo? Zinafika kwa maana ya siku. Ukisema Ijumaa siku moja, Jumamosi siku ya pili, Jumapili Wewe unahesabu masaa yale.
Unajua anahesabu masaa. Masaa 12, yani manake masaa 12 mara tatu. Haiko hivyo.
Haiko hivyo.
Yaani manake wewe kwa mfano ukifa saa 1, labda pengine asubuhi ile saa 10 na tuseme saa 1, wewe tayari umekufa tarehe ya siku hii.
Ukifa saa 6:01 usiku, umekufa siku ya pili.
Siku ya pili yake.
Kwa hiyo siku zinahesabiwa hivyo.
Hivyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Christina kutoka Sumbawanga. Hongereni sana, Mungu awabariki. Amina, na wewe ubarikiwe mpaka ushangae. Niwashukuru watoa mada. Mimi Damian John kutoka Ulongoni B. Asante wa jina.
Hapo, Gongo la Mboto.
Ubarikiwe huko Ulongoni. Huyu kasema tu habari njema. Na yule Wailula akasema tupitie kweli vitunguu. Tutapita. Naitwa Victory D Mwingila wa parokia Ujewa katika jimbo la Mafinga. Anapenda kuhamasishwa kuhusu kuhani.
Melkizedeki. Mfano kama tunaazimisha misa takatifu tukiwa kwenye maandamano tunaimba ndio kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Labda kwa kifupi Mwalimu Mushi, Melkizedeki.
Melkizedeki ni kuhani ambaye ametajwa katika Agano la Kale na Agano Jipya, na ni mfano wa kuhani wa Mungu aliye juu sana, ambaye jina lake, kumbuka ni jina lake, maana jina lake hana mwanzo, hana baba wala mama, mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Amefananishwa na Kristo huyo.
Amina.
Jina ndo maana hiyo. Lakini yeye alizaliwa.
Bwana Joji wa Ilula anasema jamani, parokia ya Makuburi wana kwaya nzuri sana, lakini waumini wake hawajachangamka kabisa. Haya, waumini wa Makuburi jamani, changamkeni kwenye misa, mna kwaya nzuri, kwaya inaimba, nyinyi mmepoa poa. Huo ushauri wa mtu wa Ilula. Aha. Je, na ile haya, huyu sasa anasema je, na ile ya utukufu kwako e Bwana sio ishara ya msalaba? Yaani yeye anakusudia katika misa ishara za msalaba ziko tatu, ile ya kwanza wakati wa Injili na mwisho. Sasa za lazima ni zipi?
Ngoja kidogo, hatusemi za lazima, hatutumii hiyo lugha. Tunasema kuna ishara ya msalaba, ishara za msalaba kubwa ziko mbili, mwanzo pamoja na mwisho.
Kubwa,
Sasa hizi ndogo hatusemi kwa maana ya ni ishara za msalaba zile kubwa. Hizi ni zina namna yake ndogo hizi. Ambazo hata baba anaweza akabariki watu na pengine ishara msalaba zikafanywa, lakini sasa hizi sio sehemu katika zile kubwa. Kwa hiyo kubwa ni mbili tu, tunapoingia na tunapotoka. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hizo mbili.
Kwa ishara kuu na kubwa ni mbili tu.
Mbili.
Naitwa Esther Kis, hongereni kwa mafundisho mazuri, nimeelewa sana kuhusu Dominika, mbarikiwe sana. Amina, na wewe ubarikiwe sana. Tunapoenda mwishoni mwishoni, Mwalimu Mushi, tumeshaona sasa mchango wa Konstantino kwa kanisa.
Naam.
Hapaswi kushutumiwa kwa sababu yeye hakuanzisha Dominika, wala hakupanga Dominika, bali alitoa uhuru wa watu kuabudu bila bughudha.
Hakuanzisha Dominika, naam.
Ni sawasawa na leo tunajivunia wapigania uhuru wa nchi yetu. Haina maana Tanganyika ilianza kuwepo mwaka 61. Ilikuwepo, ila ilikuwa haina uhuru. Baada ya uhuru ndipo tukapata mfumo rasmi wa kujiongoza na kujitawala mpaka leo hii tunaendelea. Tunapoenda mwishoni mwishoni, Mwalimu Mushi, kwa ujumla wake unatoa wito gani kwa Wakatoliki na Wakristo kutokana na hili vuguvugu la mafundisho potofu ya mitume, manabii, watu wanavuruga katika mtu sasa anaamua sasa akae tu kanisani, haendi jumuiya, hataki, maana anachanganywa.
Naam. Jambo la kwanza, ninaamini sana katika elimu. Elimu inapotolewa, na bahati nzuri hapa kwenye television Tumaini, Tumaini Media na media zetu za Kikristo kwa ujumla wake kwa miaka hii zimejipambanua kutoa mafundisho ya kina, ambapo tunasema ndio uinjilishaji wa kina wa kuweza kufundisha yale yasiyoeleweka vizuri. Na niombe sasa kwa wale wanaotusikiliza, tumekuwa na tabia ya kuto kufuatilia media zetu. Mfano, ambaye hajafuatilia hichi tunachokisema atakuwa ameelewa upekee wa Dominika?
Haelewi.
Itakuwa ni ngumu. Sasa anaweza akakutana na maswali watu wakamuuliza akashindwa kujibu. Sio kwa maana ya kanisa tuna majibu hapa, majibu yapo, mafunzo yapo. Sasa tatizo tu hajatoa kipaumbele kufuatilia media zao.
Ni sawasawa na mtu mmoja ameuliza hajaona andiko Yesu kazikwa na sanduku. Yaani anataka andiko liseme Yesu alizikwa na sanduku.
Na sanduku.
Sasa mtu kama huyu pia ni miongoni mwa watu ambao wakuwasaidia.
Manake sasa ni kama ni swali ameuliza, ambapo anatakiwa sasa, kwa mfano kama anafuatilia media ataelezwa ama ataambiwa Kwa mfano Wakristo, imani Katoliki imejengwa katika misingi ya mitume na manabii.
Ni swali Na manabii.
Miongoni mwa mitume manabii wa kale, ambapo miongoni mwa misingi ya kanisa tunawategemea, wamezikwa na sanduku. Kwa mfano kitabu cha Mwanzo ile sura ya 50 na aya ya 26, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 50 aya ya 26, Yusufu alipokufa, jambo la kwanza walimpaka dawa.
Yusufu Walimpaka dawa
Kwa nini? Ili mwili wake asiharibike mapema.
asiharibike.
Alafu ndipo wakamweka kwenye sanduku akazikwa.
Sanduku, akazikwa. Tena nchi gani hiyo?
Kwenye shamba ambalo limenunuliwa la Makpela kule, ndo alikozikwa.
Kwanza alizikwa Misri, afu akatoa agizo, siku mtakapokombolewa kurudi nchi ya ahadi, fukueni mifupa yangu mnipeleke nchi ya ahadi.
Akatoa agizo.
Na
Na pengine sasa Mwalimu Ndimbo, hata wakati wa Lazaro, wakati anakufa anafufuliwa na Yesu, Yesu si aliambiwa mfungueni sanda mwache aende zake? Hivi unataka kuniambia mle ndani hakuwa na chochote?
Manake watu wamejaa.
Watu wamejaa pale.
Lazaro kaambiwa atolewe sanda aondoke.
Atolewe sanda aondoke.
Kwani alizikwa uchi Lazaro? Manake kwanza alikuwa na nguo, alafu juu imekuja nini?
Kulikuwa kuna nguo mle ndani, alafu juu ndio ikaja sanda. Ndio tunavyofanya.
Imekuja sanda. Unapigwa suti, unapigwa sanda. Parapanda likipigwa ukifufuka pale unaacha sanda unaondoka.
Naam, unaondoka. Sasa mambo kama haya
Waje hapa TV Tumaini wapate elimu.
ndio maana nikasema niombe wapenzi watazamaji wa television Tumaini, tujenge tabia ya kufuatilia media zetu. Kuna mafundisho mazuri, utapata muda wa kuuliza maswali, na wakati huo semina mbalimbali kwenye makanisa yetu.
Tunamaliza, muda sio rafiki.
Ndio.
Na la mwisho niwakumbushe, Mkristo hata kama hana hela ya sanduku anaweza kuzikwa bila sanduku na mbinguni anaenda.
Inawezekana.
Yaani hilo sio tatizo kwetu. Kuna mambo ya muhimu Mkristo akifa, ibada ya mazishi au misa ya mazishi na sanda basi. Lakini sanduku, sijui mkeka, wewe chochote wewe, misa, ibada, sanda basi.
Na nikuombe Mwalimu Ndimbo tukumbushe kwamba ikimpendeza Mungu Jumatano ijayo tutakuwa na sehemu ya pili ya mada hii.
Ijayo tutakuwepo hapa ya mada hii.
Kwa nini hatuabudu Sabato? Kwa nini hatuabudu siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi? Na mambo yake yote tutachambua vizuri.
Basi naomba uwapatie watazamaji wetu mawasiliano yako, wenda kuna parokia wanakuhitaji kwa ajili ya utume. Karibu.
Namba yangu mimi ni 0683 30 30 76, 0683 30 30 76. Jina ni Maalim Verani Mushi, ni mjumbe kwenye kamati yetu ya uinjilishaji Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Na mimi ni 0755 23 81 59, 0755 23 81 59. Wale wa Bagamoyo tukutane Jumapili hii Bagamoyo kwa ajili ya utume. Tulianza na Mungu, tumalize naye kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki kizuri. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutuongoza sisi na watazamaji wote, atuhekimishe, atufundishe, atukumbushe wajibu wetu. Tunakuomba pia kwa ajili ya wafadhili na wadau mbalimbali wanaosaidia vyombo hivi kuweza kuwafikia mamilioni ya watu na kutakatifuza malimwengu. Uendelea kuwabariki na uwape ushindi katika afya zao. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tukutane tena siku ijayo, mahali ni hapa hapa. Mbarikiwe mpaka mshangae. Mwalimu Mushi, ubarikiwe.
Amina. Asante, nashukuru. Asante sana.